Msanii Richard Mavoko bwana yeye amefunguka maneno yake. Yes, Rich Mavoko bwana yeye ameongelea sakata la Jaymelody pamoja na Diamond Platnumz. Hata kama sasa hivi sakata hili kidogo limepungua, lakini bwana Rich amekuja na kulifufua na kuongea maneno yake mawili matatu. Yes, ni aje mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Bongo Side bwana, taraji ama natumaini utakuwa uko poa, na ukiwa poa bwana, hiyo ndo furaha yetu. Sasa leo tuko hapa kukusogezea ama kukupasha kama sio kuhabarisha habari ambayo sasa hivi inakwenda trending sana katika sakata la Jaymelody pamoja na Diamond Platnumz. Tunatambua bwana kwamba kwa hapo mwanzo Jaymelody na Diamond Platnumz bwana, sakata lao la kuibiana nyota lilifikia mwishoni ama tamati baada ya Jaymelody mwenyewe kuhojiwa akiwa Wasafi na kuzungumzia sakata hilo vile vile na kufunguka mambo mengi sana kiasi kwamba ilifikia stage mpaka Jaymelody bwana alizungumza kwamba kwa huenda ama yupo na collab nyingine ya Diamond Platnumz bwana wanaiandaa. Sasa Richard Mavoko bwana yeye amefunguka ama ameingilia kati ama ameingia na kuongea kuhusu sakata hilo, japokuwa alikuwa kimya huko mwanzo hakuongea chochote, lakini this time bwana na yeye amefunguka na kuongea ya kwake ya moyoni. Sasa ni yapi hayo Rich Mavoko ambayo ameyazungumza ama ameongea? Kabla sijakusanua na kukuambia ni kitu gani ambacho Rich Mavoko amekiongea kama sio kuzungumza, kama bado haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu na uwe mwanafamilia wetu na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Sasa tunakumbuka bwana kama Rich Mavoko bwana ni msanii ambaye miaka ya 2015, 16 mpaka 17 alikuwa ni msanii yuko hot sana kiasi kwamba alikuwa yuko kwenye chati moja kubwa sana mpaka Diamond Platnumz bwana ulikuwa ukimuuliza ni msanii gani ambaye unamhofia Bongo Flava hapa, lazima katika listi yake bwana atakutajia na Richard Mavoko ama Rich Mavoko. Sasa Rich bwana mwaka 2017 mwishoni alijiunga na Wasafi. Yes, alijiunga na Wasafi baada ya kuongea na Diamond Platnumz na Diamond alikubali akamsajili katika lebo hiyo ya Wasafi. Vile vile Rich Mavoko bwana alifanya vizuri, alipiga ngoma nyingi sana kali ambazo watu wengi walizipenda na kila mtu alikuwa anashabikia na Rich bwana kufikia stage fulani katika sakata la muziki. Lakini sasa kwa bahati mbaya ama kwa kitu ambacho kilikuwa kiko nje ya uwezo wa Richard Mavoko bwana alitoka Wasafi, na chanzo cha kutoka Wasafi bwana hakikuwekwa wazi, lakini tunatambua bwana ama tunajua ile ni lebo na ile ni kazi, na kazi yoyote lazima itakuwa na mkataba. So maybe huenda mkataba wao ulikuwa umefika tamati, na mkataba ukifika tamati kuna mawili, kama ni msanii aongeze mkataba ama aamue kuondoka zake. So Rich Mavoko aliondoka, lakini toka alivyoondoka Wasafi bwana Rich Mavoko alipotea kwenye sekta ama kwenye upande wa music, upande wa usanii wake. Rich Mavoko bwana alikuwa yuko hoi hai. Tunakumbuka alikuwa hana nyimbo ambayo tena imekuwa hiti na wala hana collab yoyote ambayo ilikuwa kubwa ikamfanya yeye muendeleze kumsimamisha pale ambapo alipoishia. Yes, Rich alifika mbali zaidi mpaka alipiga show za chaka kwa chaka, show ambazo hazina management yoyote wala hazina kitu chochote kitakachompa yeye faida kikubwa mno kama zilivyokuwa show za Fiesta ama show za Mziki Mnene na show zingine ambazo zinaendelea kama sasa hivi ya Diamond Platnumz mwenyewe ameamua kuifanya. So Richard bwana alikata upepo ama alipotea katika sekta ya music. Kwa hiyo bwana yeye binafsi naye ameingilia kati sakata la Jaymelody na kumwambia sio wewe tu, hata mimi pia aliniloga. Na hiyo yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu baada ya Rich Mavoko bwana kupotea katika sekta ya music baada ya kutoka Wasafi. Kwa hiyo Rich mwenyewe naye huenda akawa anashinikiza ama huenda akawa anaonyesha kwamba kwa Diamond Platnumz bwana hiyo tabia anayo, kwa sababu yeye pia ni muhanga wa iko kitu kwa maneno ama kwa kauli zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo Richard bwana amempa ushauri Jay, na Jay kama Jay tunakumbuka kwamba kwa mwenyewe amesema ameshalimaliza sakata hili na hana kitu chochote ambacho anagombana na Diamond Platnumz, kwa sababu yeye na Diamond still bado wanaongea na wako pamoja, na huenda wakawa wanaandaa ama wapo tayari kutoa ngoma nyingine ambayo itakuwa hit. Sasa yeye mwenyewe bwana Jay sasa hivi hayupo mjini, inasemekana amerudi kwao kijijini. So mambo yapo mengi sana kuhusu Jaymelody, lakini Richard na yeye amefungua kuhusu sakata hilo. Kwa hiyo sijui wewe unaona ni kitu gani kinaendelea, unaweza ukaniachia comment yako hapo chini, nitasoma na kukujibu. Pia nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama hujajiunga na familia hii basi bonyeza neno subscribe, share, comment na like ili usipitwe na habari zetu kutoka Bongo. See you till next time familia.